Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wana taifa la Mungu, niwakaribishe kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Dominika ya 13 ya mwaka B wa Kanisa. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya kwanza aya ya 13 hadi aya ya 15 na sura ya pili aya ya 23 hadi aya ya 24. Mungu hakuifanyiza mauti, wala haimpendezi walio hai wakipotea. Kwa maana aliviumba vitu vyote ili vipate kuwako, na nguvu za uzazi zilizomo ulimwenguni ni za kuleta siha, wala hakuna ndani yake sumu yoyote ya uharibifu, wala ahera haina milki kama ya kifalme hapa duniani, maana haki yaishi milele. Yaani, Mungu alimuumba mwanadamu ili apate kutoharibika kwa mfano wake mwenyewe, ila ulimwengu uliingiwa na mauti ya husuda yake Shetani, nao walio wa upande wake hupata kuionja. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeniinua nafsi yangu, E Bwana, kutoka kuzimu. Umeniuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Kiitikio. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kuliko huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Kiitikio. E Bwana, usikie unirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Kiitikio. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 8 aya ya 7, aya ya 9 na aya ya 13 hadi aya ya 15. Kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha, ninyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawasawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. Kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 21 mpaka 43. Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga-songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nao wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lilikinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye. Akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Wapendwa wana taifa la Mungu, tutafakari somo la Injili kwa tafakari yetu hii. Somo la Injili kutoka Injili ya Marko limeongelea simulizi la Yesu kuwaponya watu wawili. Mtu wa kwanza aliyeponywa ni mama yule ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12.
Lakini vile vile na binti wa mkuu wa sinagogi aliyeitwa Yairo, ambaye kijana wake msichana alikuwa anaumwa, baadaye akafa na Yesu akamrudishia tena uhai. Ukisikiliza vizuri na kusoma tena, Mwinjili Marko ameandika vizuri simulizi hili. Kwanza, sehemu ya kwanza ya simulizi inamhusisha Yairo, mkuu wa sinagogi, kuja kwa Yesu na kumsihi aende nyumbani kwake amponye mtoto wake au kijana wake msichana aliyekuwa na umwa. Wakati wakielekea kule, kinaingia kitu kingine. Tunapata simulizi ya yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Baada ya yule mama kuponywa, simulizi la binti wa Yairo linaendelea tena. Kumbe kwa maneno mengine, hii tunaita kama sandwich. Sandwich maana yake ni kama una vipande viwili vya mkate, kipande kimoja unakichukua, katikati yake labda unaweka yai, labda unaweza ukaweka nyanya au unaweza ukaweka cheese, alafu baadaye unaweka mkate ule mwingine. Kwa hiyo inakuwa kama vipande viwili, katikati kuna vyakula vingine, alafu unakula. Watu wanapenda kula hiyo sandwich kwa sababu vikiwa vimeunganika pamoja utamu wake ni mzuri kuliko kula kimoja kimoja. Sasa Mwinjili Marko anaelezea simulizi la kuponywa msichana yule wa Yairo, lakini katikati anaingiza habari za yule mama aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12 ili kupata ladha iliyo nzuri na simulizi lililo zuri. Na ukiona simulizi la yule mama kutokwa damu na kuponywa vile kurudishiwa uhai yule binti wa Yairo, matukio haya mawili yanahusisha imani. Yairo alikuwa na imani kwa Yesu kwamba anaweza kumponya binti yake aliyekuwa anaumwa, lakini yule binti anakufa. Watu wanamletea taarifa kwamba amekufa, asimsumbue Yesu. Yesu anamwambia wewe endelea kuamini. Na kweli kuchelewa kwa Yesu katika tendo la kumponya yule mama pengine ndio lilimchelewesha Yesu, likasababisha yule binti wa Yairo afariki. Lakini tunamuona na yule mama kuwa na imani kubwa kwa Yesu kama mponyaji, kwamba nikilishika tu vazi lake nitapona. Na kweli alishika vazi lake akawa amepona. Kumbe matukio haya mawili ni matukio ya kiimani. Kwa hiyo ni sandwich. Tukio la mama mwenye kutoka damu linaingizwa katikati ya simulizi la Yairo na kuponywa na kurudishiwa uhai yule binti yake. Tunajifunza nini kutokana na simulizi hili? Cha kwanza ni imani. Yairo, mkuu wa sinagogi, alisukumwa na imani, tena imani kubwa, kwamba huyu Yesu ana uwezo wa kumponya binti yangu. Lakini bado aliendelea kuamini hata alipoletewa taarifa kwamba binti yake amekufa. Aliendelea kuamini kwamba Yesu atafanya kitu, na kweli akamrudishia uzima yule binti yake. Yule mama vile vile na yeye alikuwa na imani kubwa. Tunaambiwa aliteseka kwa miaka 12 akisumbuliwa na tatizo la damu kutoka katika mwili wake. Anagusa nguo ya Yesu, kugusa tu anaponywa, ile damu inaacha kumsumbua. Na Yesu alitumia maneno kwamba binti yangu umepona sasa, imani yako imekuponya, msiba wako umetoka. Yesu analinganisha ule ugonjwa yule mama kusumbuka kwa miaka 12 kama msiba. Imani. Ndugu zangu, katika maisha yetu imani ni kitu cha msingi. Tunapopatwa na matatizo, tunapopatwa na magonjwa mfano, tunapokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu kitu fulani, na hasa tunapokuwa katika matatizo, kitu ambacho kitatuletea matumaini, kitu ambacho kitatufanya Yesu atupatie tunachomuomba, kitu ambacho kitatufanya Yesu atupatie uponyaji ni imani yetu. Tena imani ya kutoka ndani iliyo thabiti. Wakati mwingine tunamjaribu Mungu. Unakuta mtu anaomba na pengine anamwekea Mungu masharti.
Anasema Mungu, naomba uniponye, na ukiniponya labda nitakufanyia jambo fulani. Ni kama kwenda kwamba unaenda kwenye tapu ya maji, unafungua maji yanatoka, au mtu anaenda benki, anaweka kadi ya benki kwenye mashine, pesa inatoka. Kwa ndivyo anataka Mungu akienda kwake majibu yake yatoke papo kwa hapo. Kwa Mungu sio hivyo. Mungu ana namna zake za kutujalia yale tunayomuomba kwa wakati ambao anaona ni mwafaka, kwa wakati ambao anaona unafaa. Kitu cha pili tunachojifunza, tujiulize, kama Yesu alimrudishia uhai huyu binti wa Yairo, na ni matukio matatu katika Injili ambayo Yesu aliwarudishia watu uhai. Kuna hii mfano tuliosikia wa binti wa Yairo, kuna Lazaro aliyerudishiwa uhai, alikuwa amekufa, lakini na mtoto mmoja wa mama wa kutoka sehemu inaitwa Nain, mtoto wake alikuwa amekufa naye akarudishiwa uhai. Ungeweza kujiuliza, hivi kwa nini Yesu hakufufua watu wengi waliokuwa wanakufa? Au kwa nini Yesu hakuponya mamilioni ya watu na ugonjwa ulikuwa unawasumbua kama unavyoendelea kutusumbua sasa hivi? Kwa mwandishi Marko, lakini hata kwa waandishi wengine, tufahamu kitu kimoja. Nitaanza kwa mfano. Unapokuwa unasafiri kama barabarani, ukaona kibao kimeandikwa mji fulani kilomita kadhaa, labda kuna kibao unasema Tabora kuelekea Manyoni, kuna alama mfano kilomita labda 200, au Tabora Morogoro, kibao kinaonyesha ni hiki kinaelekea upande fulani ni kilomita kadhaa. Kile kibao kinaashiria sehemu hiyo kwamba iko mahala, lakini unakuwa hujafika mpaka ufike kule kwenyewe. Miujiza ya Yesu aliyokuwa naifanya ni kama kile kibao kinachoonyesha sehemu fulani ya kwenda. Kumbe kile kibao au miujiza ya Yesu ilikuwa inaonyesha kwamba utawala wa Mungu umeishafika, lakini Yesu mwenyewe sasa ndiye mponyaji wa kweli na ndiye anafanya kila kitu, na hayo yote yalikuja kukamilika, yani kufikia kilele chake au safari ya mwisho pale kwenye mlima wa Kalvari, pale Yesu alipokufa akamwaga damu yake akawa ametukomboa sisi. Kumbe lengo la Yesu hakuja kuwa kama kutengeneza hospitali ya kuwaponya watu, hapana. Alikuwa na uwezo wa kuwaponya, lakini hilo sio lengo lake. Lengo lake ilikuwa ni miujiza hiyo tupate kuamini na ndio tupate uponyaji ulio wa kiujumla kabisa. Kitu kingine tunachoendelea kujifunza, pengine cha tatu, ni kwamba tutumie fursa tunazozipata katika maisha yetu. Fursa zinatujia katika maisha yetu kila siku, lakini kwa kiasi gani tunazitumia? Unaweza ukawa kwenye kanisa lako, mfano kuna maabudu ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Unaweza ukawa unaishi karibu na kanisa, pengine hauendi au unaenda. Fursa kama hizo tunazitumiaje? Unaweza padre akaja kwenye kanisa lako au kwenye kigango chako au mahali unapoishi akasema kuna sakramenti ya kitubio. Fursa hiyo unaitumiaje ili upate uponyaji? Fursa hizo zipo, ni Yesu mwenyewe. Lakini je, fursa hizo tunazitumia ipasavyo? Yairo mkuu wa sinagogi, binti aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12, walitumia fursa, na wasingefanya hivyo pengine wasingelimpata Yesu tena. Je, wewe fursa za kiroho ambazo zinapatikana zinakuja kwako unazitumiaje? Maisha yetu hapa duniani ni mpito, kama Paulo anavyoandika kwa Wafilipi kwamba sisi ni mahujaji, makao yetu ya kudumu yako mbinguni. Tukishamaliza ulimwengu huu, hatutapata fursa tena ya kujipatanisha na Mungu, hatutapata fursa tena ya kumhitaji Yesu atufanyie kitu chochote, inakuwa ndiyo mwisho. Zitumie fursa tunazozipata za kiroho ujipatanishe na Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote tunayoyasoma ya kimungu, yatuongezee imani. Mungu anatenda miujiza kila siku kwetu. Tujitafakari ni muujiza gani amenitendea mimi, na tuwe watu wa shukurani. Tumwendee Yesu kupitia sakramenti zake ili tupate uponyaji. Nikutakie neema na baraka unazohitaji, na Mwenyezi Mungu akujalie katika yale yote mema unayoyatenda. Sasa hivi tunaendelea na mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Yosefu Yeye aliye msimamizi wa kanisa, ili nasi tukue katika imani na tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Na hasa kwa namna ya pekee, mfano wa pekee na mkubwa, Mungu alimchagua Yosefu kuwa baba wa familia takatifu, akampa jukumu hilo. Tuziombee familia zetu, na hasa wazazi wa familia, baba hasa akina baba waweze kuwa na moyo mzuri wa mapendo na kuzitunza familia zao kama Mtakatifu Yosefu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.